Tuendelee katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya kuitwa Sabra, ama waweza kuita Dangerous Love. Lakini niombe radhi kwa kuwa Jumamosi hatakuwa na story, lakini niliwaahidi kwamba Jumapili nitakuleteni, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu nikawa nimeshindwa. Nikuombeni tu radhi, muweze kunisamehe jamani, na mimi pia ni binadamu ambaye kuna wakati natingwa, yani natingwa sana, lakini yote kwa yote hakuna kilichoharibika. Tuendelee katika sehemu ya siku ya leo tukuweze kujua ni nini ambacho kimo ndani ya huu mkasa binti Sabra na maisha yake katika nyumba ya mama wa kina Hasani na Khalidi. Ataishije huko? Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Tulipoishia ni pale Sabra aliwasikia wale wafanyakazi wenzake vizuri tu wakimsema, lakini aliachana nao akafumba macho na kulala, kwani alichoka sana siku hiyo. Basi upande wa pili, mama alipotoka pale kwa Sabra alikwenda moja kwa moja hadi chumbani kwa Hasani na kumkuta akiwa amekaa anakunywa pombe kali sana. Mama alimsogelea na kumpokonya chupa kisha akamwambia, una nini wewe? Mama tafadhali, hebu niache. Hasani aliongea kwa sauti ya kilevi. Mama alichukua ile chupa na kuiweka mbali naye kisha akamwambia, hebu nisikilize kwanza eh? Mama, nikusikilize nini wakati mambo yameharibika tayari? Mama alishangaa maneno ya kijana wake, ndipo akamuuliza, mambo yameharibika kivipi? Mama tafadhali niache. Sasa si ndio uniambie? Mama alilazimisha hilo kutaka kujua kwa kuwa anajua mlevi hasemi uongo, anaongea ukweli. Hasani alimtizama mama yake kisha akanyanyuka na kusogelea kitandani, ndipo akamuuliza tena, Hasani kijana wangu, nafahamu wewe unaongea ukweli. Hebu niambie, ulipotoka usiku na Sabra mlikwenda wapi? Hasani alimwangalia mama yake kwa muda kisha akasema, mama, binti alikuwa anaumwa yule, nusu ya kufa, ila hamkuliona hilo, mmeliona tu la Sabra kutapika. Mama alimshangaa sana kijana wake huyo, ni lini alianza kuwa na huruma na Sabra? Ndipo akamuuliza, kwa hiyo unamaanisha kilichomfanya Sabra kuwa vile ni wewe? Hasani hakujibu kitu wala kumtazama mama yake huyo. Zaidi alichukua chupa yake ya pombe na kutoka nje ya chumba. Mama alibaki mle ndani akiwa haelewi kinachoendelea kabisa. Alitafakari sana. Asubuhi palipokucha siku hiyo, hapo nyumbani kulikuwa na maandalizi ya harusi ya kijana Hasani. Muda huo kila mfanyakazi alishika nafasi yake. Wakati huo upande wa Hasani alikuwa amelala fofofo na haelewi kabisa kinachoendelea huko nje. Wageni walianza kuingia na kupata vitu baadhi vilivyoandaliwa kwa ajili ya harusi hiyo, mama akiwa anasimamia kila kitu kiende sawa kwa wafanyakazi, ila hakumwona Sabra machoni mwake. Ndipo akamuuliza mfanyakazi mmoja, Sabra yupo wapi? Bado amelala ndani, amesema anaumwa. Mama alishangaa sana akasema, amelala bado? Ndiyo madam. Sawa, endelea na kazi. Mama alimruhusu yule mfanyakazi aendelee na kazi, kisha yeye akaelekea kwenye kile chumba wanacholala wafanyakazi, na kweli alimkuta Sabra akiwa amelala kitandani kajifunika shuka. Mama aliita na kumsogelea huku akisema, yaani wewe ndio malkia kwenye hii nyumba yangu, si ndio? Mama aliongea kwa ukali huku akivuta shuka alikuwa amejifunika Sabra pale kitandani na kumfanya dondoke chini sakafuni kabisa. Sabra alikuwa akitetemeka kwa baridi, ilionyesha dhahiri alikuwa ni mgonjwa kabisa. Ndipo mama akasema, unaniigizia? Sasa subiri dawa yako nikuletee. Mama alitoka mle ndani na kutoka kabisa nje, akaenda moja ya pipa la maji ya baridi kabisa ambayo alikuwa amelala nje, kisha akachota ndoo ndogo na kurudi nayo. Alipofika hakupoteza muda, alimwagia Sabra pale chini, kisha akatupa ile ndoo pembeni. Maji yale yalikuwa ni ya baridi mno, na alipoingia mwilini mwake Sabra moja kwa moja yalipita mpaka kwenye mishipa na kumfanya ahisi maumivu ambayo yeye mwenyewe binafsi alikuwa anajua ni hayaelezeki. Mama alimsogelea pale chini na kumwambia, nakupa dakika 5, usiponyanyuka hapo chini safari hii nakuja na ya moto kabisa. Mama alipomaliza kusema hivyo aliondoka kabisa. Alimwacha Sabra pale chini akiwa anatetemeka na baridi sakafuni. Upande wa Hassan akiwa chumbani kwake, aliingia Khalidi kaka yake mkubwa.
na kumwamsha, maana alikuwa amelala kabisa. Hasani, amka twende msikitini. Hasani akajigeuza huku akisema, Halidi, hebu niache kwanza. Mdogo wangu, haya na mwisho. Amka, muda umekwenda tayari, amka. Hasani alinyanyuka pale kitandani na kukaa kitako, kisha akamtizama kakake na kumuuliza, hivi nikisema sitaki, yaani nikisema sitaki kuoa mtanifanya nini? Hapana Hasani, hebu fanya kama mama alivyosema. Basi, halafu tutajua huko mbeleni tunafanyaje, na ukikataa hapa ni aibu, kuna wageni wengi eti. Hasani alimtizama sana kaka yake huyo, ndipo aliponyanyuka na kuingia bafuni kwa ajili ya kujiandaa. Mama mtu mzima wa mle ndani ambaye ni mfanyakazi alipoingia chumbani humo ndipo alipomwona Sabra akiwa sakafuni akitetemeka baridi, huku nguo zake zote zikiwa zimeloa maji. Mama alimkimbilia pale chini huku akisema, binti yangu, una nini? Sabra hakujibu kitu, kwani jinsi alivyokuwa anajisikia alikuwa anajua yeye mwenyewe kwa wakati huo. Mama alipomgusa Sabra alikuwa na joto kali mno, ndipo haraka haraka alimtoa zile nguo ambazo zilikuwa zimeloa maji na kumfunika shuka kwa ajili ya kuzuia baridi, lakini hali bado ilikuwa vile vile kwa Sabra. Mama alimtizama Sabra sana, kisha akaenda kwenye begi lake, kisha akatoa dawa fulani na kumpatia. Sabra alichukua na kumeza, kisha akalala kwenye mapaja ya yule mama, huku mama akisema, sijui ni kwa nini yanakukuta haya binti yangu. Basi muda ulizidi kusogea na dawa alizokunywa Sabra zilifanya kazi na taratibu alianza kujisikia vizuri kidogo. Ndipo aliponyanyuka pale alipokuwa amelala, kisha mama akamuuliza, binti yangu, nini kinakusumbua? Unaumwa sana? Sabra naye kwa uchovu wa ugonjwa akasema, mama, naumwa eti. Alisema Sabra alionekana kuwa ni mdhaifu sana, kwani midomo yake ilikauka kweli. Mama alimwonea huruma na kumwambia, ndiyo, kwani ulipotoka na Hassan hakukupeleka hospitali? Akamwambia, nilikwenda ila kuna dawa nilipewa lakini sijachukua kwa sababu madam alifika pale hospitali. Ah, basi ndio maana unakuwa hivi, ila usijali binti yangu, dawa niliyokupa itakusaidia mpaka sherehe ikiisha, halafu tutajua tunafanyaje, sawa eh? Sawa mama, alisema Sabra huku akikaa kitako. Haya, amka sasa ujiandae utoke nje, maana harusi itaanza muda sio mrefu, sawa eh? Sawa mama. Sabra alijitahidi kuinuka pale chini na kusimama. Kweli alikuwa hajisikii vizuri binti, ila ilimbidi tu afanye hivyo. Ndipo mama yule mfanyakazi akamuuliza, hivi binti yangu, ulishawahi kuwa na mwanaume? Sabra alimgeukia yule mama huku akimtizama na kukosa jibu la kumpa, na alishindwa kujua alikuwa na maana gani. Kisha akamuuliza, mama, nini unamaanisha? Ah, basi sawa, haya fanya utoke nje haraka, sawa eh? Mama alipotezea ile mada na kutoka nje akimwacha Sabra ndani. Wakati huo Hajra alikuwa yupo ndani tayari kwa ndoa. Pia alikuwa akipokea zawadi mbalimbali zinazotoka kwa wageni waalikwa. Mashallah, binti yangu, umependeza sana eh? Mashallah, mashallah, alisema mama mmoja na kumfanya Hajra atabasamu na kusema shukrani mama. Sawa binti yangu, sasa jiandae, wanakuja sasa hivi. Hajra alifunikwa mtandio wa nguo yake maridhawa kabisa na kukaa kumsubiri mume aingie ndani humo. Upande wa Sabra, yeye alitoka bafuni na kuanza kuangalia nguo ambayo alitakiwa kuivaa siku hiyo. Ndipo alipoingia yule dada aliyemzoea akamwambia, sasa mbona uvai? Hapana, hii nguo ipo wazi sana, siwezi kuvaa. Yule dada alicheka na kuchukua ile nguo na kuanza kuitizama, kisha akamwambia, hii ndio natakiwa uvae sasa. Hapana, siwezi kabisa, alisema Sabra huku akitafuta nguo nyingine. Hebu vaa nikuonyeshe wenzako wanavyopendeza, wewe vipi wewe? Sabra alitabasamu na kuona alikuwa anamchanganya tu, ndipo alipoivalia ile nguo. Kaambia, ewa, unaona eh? Sasa ngoja nikuweke vizuri, alisema yule dada huku akimweka vizuri, kisha akamchana nywele zake na kuzibana pamoja na kubakiza mkia nyuma huku, kisha akachukua mtandio wake na kumwekea begani, kisha akamgeuzia kioo. Sabra alipojiangalia kwenye kioo alijiona tofauti sana. Akasema, mama akiniona hivi atanisema sana. Akamwambia, wewe leo ni harusi bwana, unatakiwa uvae upendeze, na hawezi, kwani leo kuna wageni wengi. Ni kawaida yake hawezi kusema kwenye wageni wengi, leo yupo huru. Sabra aliogopa sana, ila kwa mori yule dada alitoka hivyo hivyo.
Muda huo wanaume walishatoka masjidi, yani msikitini, na kukaa pale sebuleni wakisubiri chakula na ndoa kupitishwa. Kwa upande wa Hasani hakuwa na furaha hata kidogo, muda wote alionekana ni serious sana, japo alionekana smart zaidi na kanzu yake nadhifu kabisa. Wakati huo alikuwa akitizama tizama, ndipo alipomwona Sabra akiwa anahudumia vinywaji kwa wageni waliokuwa pale. Alitabasamu kumuona, ila mavazi aliyovaa siku hiyo alipendeza sana na kumvutia kuendelea kumtizama, kwani alivalia gauni lake refu na lilibana sehemu ya juu na kuachia chini mtandio wake aliweka begani mwake. Nywele zake zilibanwa vizuri na kumfanya aonekane kapendeza kweli kweli. Hasani alimwangalia mno, na ndipo Sabra alipogeuka nyuma na kuona gauni lake likiwa wazi kwa nyuma, kipande kikubwa tu, na kufanya mgongo wake kubaki wazi kabisa. Alimtizama kwa muda mrefu hadi baba mkwe wake alikuwa pembeni alimshtua kwa kumuuliza, vipi mkwe wangu? Hasani alishtuka na kumtizama baba mkwe wake huyo, kisha akamwambia hapana, ila anahitaji kwenda toilet mara moja. Oh, sawa. Hasani alinyanyuka na kuanza kuelekea waliposema. Sabra akiwa anagawa vinywaji alimaliza na kwenda sehemu ya chakula, ndipo alipokutana na vijana waliokuwa wamesimama pembeni, nao walikuwa ni wageni waliokuwepo kwenye ile harusi. Sabra akiwa busy kupanga chakula hicho, ndipo wale vijana wawili wakaanza kuongea. Da, mtoto mzuri kweli yani. Sijui ana mume huyu. Hapana, huyu hana mume. Wewe huoni hata nguo aliyoivaa, hana mume huyu. Ni kweli, halafu muona jinsi alivyokuwa na mgongo mzuri lakini. Akiwa kwenye mazungumzo hayo, muda huo ndo Hasani alifika na kusikia walivyokuwa wanasema. Alipogeuza shingo, alimwona Sabra akielekea jikoni, mikononi mwake akiwa ameshikilia sahani tupu, ndipo alipoanza kumfuata huko jikoni. Sabra akiwa hajui kinachoendelea huko nyuma, ndipo alipogeuka na kukutana na Hasani akiwepo mlangoni, yani kwenye mlango wa jiko. Alishtuka mno, kwani ni bwana harusi, halafu kamfuata jikoni wakati mke mtarajiwa alishamwambia akae mbali naye. Hasani alimtizama kisha akamuuliza, unaendelea vipi? Sabra aliangalia huko na kule, hakukuwa na mtu, kila mmoja alikuwa busy na harusi muda huo. Ndipo akamjibu kwa kujifunika mtandio wake kichwani, ni kawaida yake, nipo sawa tu. Vizuri, alijibu Hasani. Sabra kwa uoga na wasiwasi wake na haraka alichukua tray ya chakula, ndipo mtandio wake aliokuwa amejifunika ukatoka na kudondoka chini na kubaki kichwa wazi mbele ya Hasani. Aliogopa sana, ndipo aliweka tray yake mezani na kugeuka ili achukue ule mtandio. Cha ajabu na kilichomshangaza zaidi, Hasani alikuwa tayari ameshainama na kuchukua ule mtandio na kuanza kumfuata alipo. Sabra aliogopa sana na kuanza kurudi nyuma mle jikoni, na Hasani akiwa ndo anakuja mbele yake, bila kusita alimfuata tu. Sabra hakuelewa kitu gani alikuwa anamaanisha Hasani kumfuata vile muda wote huo, ndipo alipofika mwisho ukutani na kubaki kumtizama tu huku akihema kwa haraka mno. Hasani alipomfikia alichukua ule mtandio wake na kumwekea begani. Wakati huo Sabra akiwa na hema kama anakimbizwa msituni na kiumbe mbaya na kumfanya jasho kuanza kumtoka usoni mwake. Hasani alimshika mabega yake na kumgeuza atizame ukutani na kufanya mgongo wake kumwachia Hasani aliyekuwa kwa nyuma yake. Hasani alimtizama sana kisha akashika kibanio cha nywele zilipoanzia kubanwa, kisha taratibu alianza kukishusha kwa chini mpaka mwisho wa nywele na kufanya nywele zote kutawanyika na kufunika mgongo wote. Sabra alihisi kila kitu alichokuwa anakifanya Hasani muda ule na kuelewa alichokuwa anamaanisha ni kitu gani. Hasani alipofanya hivyo, aliweka kile kibanio chake kwenye meza na kutoka mle jikoni. Na alipofika mlangoni alishtuka kukutana na uso kwa uso na babake mkwe, yani baba wa Hajra, ambaye ndo anamuona siku hiyo. Alimwangalia na baba mkwe wake alimwangalia yeye usoni mwake. Mzee taratibu alimfuata alipo na kumwambia kwa sauti ya chini, ulichokifanya nimekiona, yaani nimeona kila kitu. Nakupa onyo kwa binti yangu asije kunishtakia kuhusu wewe kuwa unamuumiza, sitakubali hilo. Hakuna aliyekuwa anasikia, kwani watu walikuwa wengi na kila mmoja alifanya mambo yake, ila mama aliona Hasani akiona baba mkwe wake huyo akimwambia jambo ambalo yeye hakulisikia, ndipo alipowasogelea na kusema, vipi Hasani, kuna shida? Baba yule alidakia kwa kusema, hapana, Nilikuwa namwambia muda wa ndoa umefika, anatakiwa awe pale, alisema huku akiwa ni mwenye uso wa tabasamu tu akimwangalia Hasani. Ah, ni kweli Hasani, ongozana na mkwe wako, muda tayari kabisa. Mama naye alisema huku akionekana ni mwenye furaha tu. Ndipo Hasani aliongozana na baba mkwe wake huyo kurejea sehemu husika, ila mama si mjinga, alijua tu lazima kuna kitu. Ndipo alipoangalia jikoni kwa ndani na kumwona Sabra akiwa bado kwenye mshangao wa kile alichofanyiwa na Hasani. Mama alisikitika sana kisha akasema, nilijua tu lazima utakuwa ni wewe. Mama alisema na kuingia jikoni, akamkaribia alipokuwa na kumwambia, wewe umefanya nini hapa? Hapana madam. Mama ndipo alipomwangalia kuanzia juu hadi chini kisha akamuuliza, na hiyo vipi? Sabra alishtuka kusikia hivyo, maana anakumbuka sana alichofanyiwa na mama baada ya kuvaa nguo ya mkwe wake Salma kipindi kile. Ndipo akasema kwa sauti ya upole, hapana madam. Mama alimwangalia sana na kugeuka nyuma kuangalia nje, kulikuwa na watu wengi tu. Ndipo akamwambia, tukimaliza hii nataka nikuone. Sawa madam. Kisha mama akatoka mle jikoni na kumwacha Sabra akiwa anatetemeka kwa uoga na kuchukua tray yake, kisha akatoka nje kuendelea na kazi zake. Hajra akiwa ndani na mama wengine wakiwa wanamfanyia maandalizi kabla ya ndoa kupita. Upande wa pale sebuleni dua ziliendelea, ila upande wa bwana harusi Hassan macho yake yote yalikuwa kwa binti Sabra aliyekuwa anahudumia vinywaji muda huo. Alionekana kuchoka, ila alijitahidi tu kuwa busy na wageni wote muda ule. Hassan, vipi? Ilikuwa ni sauti ya Halidi kaka yake, maana alimuona alipokuwa anamtizama sana Sabra na kufanya kutokuwa busy na mashehe pale ndani. Baba mkwe wake alikuwa akimwangalia tu na Hassan alijua hilo, ndipo akaangalia chini. Mama alikuwa pembeni ya wanawake aliliona hilo, ndipo aliponyanyuka na kumfuata Sabra, kisha akamvutia pembeni na kumwambia, wewe fanya usionekane hapa tena haraka. Sabra hakujua ni kwa nini mama alisema, ila siku zote alikuwa ni mtii wa sheria zake. Akasema sawa madam. Mama alimwangalia kisha akaondoka pale, na ndipo Sabra alipoweka tray pembeni yake na kutafuta sehemu ambayo yeye asingeweza kuonekana na watu bila kujua lengo ni kitu gani. Hassan akiwa bado kwenye dua alinyanyua uso wake na kutaka kumtizama Sabra, ila kwa bahati mbaya hakumuona. Kitendo hicho kilimfanya mpaka kugeuza shingo yake upande wa pili na kutana na uso wa baba mkwe wake, yani baba wa Hajra. Hassan alimtizama tu kisha kurudisha uso wake ulipokuwa, alijikuta hana raha tena kuto kumuona Sabra pale, kwani alipenda kumuona kila wakati. Mashehe walimaliza dua, walitakiwa kwenda chumbani alipokuwa biharusi, yani Bi Hajra, kumuuliza baadhi ya maswali kama ilivyokuwa kawaida ya ndoa ya Kiislamu. Ndipo Hasani alipotaka kunyanyuka, ila Halidi kaka yake alimzuia kwa kumbinyia pale pale chini na kusema kwa sauti ya chini, vipi wewe? Hasani alishindwa kusema anachotaka na kubaki kumtizama baba mkwe wake huyo ambaye alikuwa akamkazia macho muda wote, Hasani akiwa mpole tu. Mama alikuwa pembeni akimtizama kijana wake anayekwenda kuoa binti ambaye atakayekuwa kama mke wake Salma marehemu, yani mke wa kwanza wa Hasani ambaye alifariki kwenye ajali hapo nyuma. Mashehe walitoka chumbani humo na kutoa jibu kwa wenzao. Mashallah, binti amekubali. Wageni walisherehekea na kila namna na ndoa kuanza kupitishwa. Taratibu zilianza na mjomba wa Hajra akimtizama Hasani na kumwomba mkono wake wa kulia, ila cha ajabu Hasani hakuwa pale kabisa kimawazo. Yaani mawazo yake yalikuwa mbali sana kiasi cha kumfanya asione kile kilichokuwa kinaendelea pale ndani. Halidi kaka yake alipoona hivyo akamshika mkono wa Hasani na kumsogezea mjomba wa Hajra. Hasani ndipo aliposhtuka na kutizamana na mjomba wa Hajra machoni mwake, ila Hasani hakuonekana kuwa sawa hata kidogo. Ndipo alipotoa mkono wake kwa kijana yule. Mashehe walikuwa chini kidogo, walishangazwa na kitendo kile. Ndipo Halidi kama kaka mkubwa alipoona hivyo alijua kabisa Hasani ameshindwa kabisa. Ndipo alipotoa mkono wake na kushikana na mjomba wa Hajra ili kufunga ndoa hiyo. Na alifanya hivyo kwa sababu imeruhusiwa kwa dini yao kuwa hata muoaji asipokuwepo basi ndugu yake anaweza kufanya kwa niaba yake na hakuna shida yoyote. Mashehe walitoa ubani na ndoa ikapitishwa.
Wakati huo Sabra alikuwa kwenye moja ya ukumbi ambao alitafuta chumba kimoja ili akae humo, huku akiwa anasikia kila kitu kutoka pale sebuleni ambacho kilikuwa kinaendelea. Alijikuta roho yake kuanza kuumia na kutamani kwenda kuona ni kweli Hasani anaoa tena, ila kauli za mama zilimkatisha nguvu. Ndoa ilipokwisha kupita watu walipiga makofi na mmoja wa mashehe alimdodosa mmoja na kumfanya akanyanyuka na kumfuata mama akamdodosa pia. Ndipo mama akasema, usijali, ipo tayari. Sawa madam. Yule shehe alirudisha majibu kwa mashehe wengine na kufanya wote kunyanyuka na safari ya kuelekea chumbani kaanza. Mama alimshika mfanyakazi mmoja na kuna kitu alimwambia, kisha naye akaelekea chumbani walikokwenda waoaji. Sabra wakati huo alikuwa ndo anafungua mlango wa moja ya storeroom, maana ndiko alihisi hataweza kuonana na mtu, ila wakati akifungua mlango alisikia sauti ikimwambia, wewe unafanya nini huko? Sabra aligeuka na kuangalia, alikuwa ni mmoja wa wafanyakazi, alikuwa ni mtu mzima wa kiume. Ndipo akasema, hapana, kuna kitu nimekuja kutizama. Sabra alificha ukweli huo, ila mzee akamwambia, acha huko, unatakiwa kupeleka kinywaji cha maharusi ndani walipokuwa. Sabra alimwangalia yule mzee na kumwambia, hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Yule mzee taratibu alimsogelea na kumwambia, nafahamu binti yangu, na ndiyo maana nakwambia wewe ndo upeleke hicho kinywaji. Sabra alimtizama tu yule mzee, hakujua alikuwa anamaanisha nini, ila yeye ni mtiifu na si mkaidi wa jambo. Alifikiria akasema, sawa, nitapeleka. Mzee alionyesha kufurahi na kushika upande wa shavu lake na kumwambia vizuri. Sabra alitabasamu kisha akaongoza mpaka jikoni na kufungua moja ya jokofu na kukutana na kinywaji hicho kikiwa tayari kimeandaliwa. Sabra alichukua moja ya tray nzuri na glasi moja nzuri, kisha akamimina kinywaji hicho na kukiweka kile kinywaji na kukifunika kwa kitambaa kizuri. Guys, kwa hapa walioolewa ndo wataelewa hii kitu. Sabra alitoka nje ya jiko na kuanza safari ya kuelekea huko chumbani walipokuwa maharusi wakimalizia mambo yaliyobaki. Wafanyakazi wote walimshangaa mno kwa sababu hawajui binti huyu alikuwa na moyo kiasi gani, kwani anayeoa leo ni mume wake kabisa. Ila kwa Sabra aliona ni kawaida tu, kwa sababu tangu alipofika pale ndani hakuwahi kuonyesha kama ni mke kwenye ile nyumba. Sabra taratibu alianza kupiga hatua kupandisha ngazi kuelekea huko chumbani, na aliongeza umakini sana asifanye makosa, kwani madam atamfanya kitu mbaya. Na alipofika mlangoni alishusha pumzi kisha akakunja kitasa na kufungua mlango taratibu. Waliopo ndani walitizama mlangoni na kutaka kujua ni nani alikuwa anaingia, na si mwingine alikuwa ni Sabra akiwa na tray mkononi mwake. Wakati huo ndio Hasani alikuwa anamweka mkono Hajra kichwani na kumsomea dua. Kitendo kile kilimkumbusha alipowekwa mkono yeye wakati anaolewa na asiyemjua hata uso wake alikuwa anabahatisha tu. Alijikuta machozi yakimtoka, kwani kitu alichofanyiwa haikuwa sawa kabisa, kuolewa na mtu ambaye hakumtambua na kuletwa kwenye familia ile anayopitia mengi tu. Sabra alijifuta machozi kisha akajiweka sawa. Sabra mawazo yalimuhama na kuona ni kama yeye ndo alikuwa anaolewa tena na Hisani. Akiwa pembeni yake alijikuta akitabasamu kuona lile kwa macho yake anavyoona. Wakati huo Hasani alishamaliza kusoma dua, ndipo alipomfunua Hajra mtandio wake na kukaa pembeni yake, ndipo alipotizama mbele na kumwona Sabra akiwa na kinywaji ambacho wao walitakiwa kunywa. Wewe, ilikuwa ni sauti ya mama akimwambia Sabra, ndipo Sabra akashtuka na kuona kila mmoja akimwangalia yeye, kwani ndio muda wa kupeleka kile kinywaji, ila yeye alikuwa bize. Binti, sogeza hicho kinywaji, alisema mmoja wa mashehe pale, na kumfanya Sabra aanze kupiga hatua kuelekea alipokuwa Hasani na mke wake huyo alitoka kumuoa hivi punde. Hasani alikuwa muda wote akimtizama Sabra ambaye alikuwa anakuja alipokuwa na kupiga magoti mbele yao, kisha akachukua ile glasi ya kinywaji na kumnyoshea Hasani huku akiwa ametizama chini. Hasani ni binadamu, ana moyo wa nyama. Hakika kile kitendo kilimuumiza roho yake, kwani mke wake alimuoa kwa shinikizo la mama yake na kuletwa pale nyumbani, yaani nyumbani kwao kufanyika kama kijakazi, na hakuwahi hata siku moja kumuonyesha kuwa yeye ndo mume wake.
na leo ndo anampa kinywaji ili kutimiza hatua ya mwisho ya ndoa yao bila kuonyesha hasira wala kukwazika. Hakika ilimuuma kuliko. Sabra alishika ile glasi muda mrefu na kuona Hassan hapokei, ndipo aliponyanyua uso wake ili amwangalie vizuri, ndipo alipokutana na Hassan akiwa anamtizama sana yeye bila kupepesa macho. Hassan alimwangalia sana Sabra na kufanya wote kutizamana usoni mwao, hususani Hassan alikuwa akitathmini uzuri wa Sabra na ni mke wake kabisa, ila hapo mwanzo hakuliona hilo, ila kwa sasa anaumia mpaka kuonekana kukaza meno ndani. Ni hasira aliyokuwa nayo iliyokuwa ikitokota ndani kwa ndani. Watu wote waliokuwa pale wanashuhudia tukio hilo, hususan mke rasmi ambaye ni Hajra alikuwa anaona kabisa Hassan anachokifanya pale. Mama alipoona hivyo haraka alichukua kinywaji kwa Sabra na kumpatia Hassan mkononi mwake, maana alijua mambo yangeharibika muda si mrefu. Mashehe walishangaa sana, kwani sio utaratibu wa mama kumpatia kinywaji kijana wake siku ya ndoa, na mmoja wao akasema, Hasani, mpatie kinywaji mke wako. Hasani kabla hajafanya hivyo alimwangalia Sabra ambaye alikuwa yupo pale na tray alokuja nalo, kisha akamgeukia Hajra ambaye alikuwa akimsubiri mume wake huyo kumpatia kinywaji, huku akiwa ni mwenye tabasamu pana tu. Ndipo Hasani akamnyoshea mkono na kumpelekea glasi Hajra, huku akiwa hatizami kuwa ni sawa au vipi. Ni kweli glasi ilipitiliza kwa Hajra na kwenda pembeni kwa kuwa Hasani alikuwa hamtizami, na kuona hivyo Hajra alishika glasi na kunywa, kisha akampatia Hasani, naye alionekana kuwa serious sana, kisha glasi ikarudishwa kwa Sabra. Sabra alipokea ile glasi, alitaka kuondoka, ila sauti ya shehe ilimfanya asimame. Binti, umeolewa? Sabra aligeuka na kuwatizama wote pale, hususan mama aliyekuwa kamkazia macho yake, na alipomwangalia Hajra ndo mke wa Hasani sasa hivi, ndipo akamjibu yule shehe, hapana. Hassan alishtuka sana kusikia hivyo, kwani anajua kabisa Sabra ameolewa na mume wake ni yeye. Alibaki kumtizama tu, ndipo shehe alipomsogelea Sabra na kumwambia, inshallah Mungu atakupa kijana mzuri sana kwa ajili yako. Sabra alitikisa kichwa kuashiria kukubali na kutaka kuondoka, ila shehe akamuuliza tena, Hasani ni nani yako? Sabra alibaki akimtizama tu yule mzee, kwani hakujua ni kwa nini alimuuliza vile. Ndipo mama alipodakia na kusema, binamu, ni binamu yake, kwani kuna shida? Mzee alimgeukia mama na kumwambia, hapana, hapana shida, ni binti mzuri tu. Sabra hakuwa na lingine, alifungua mlango na kutoka humo ndani moja kwa moja alikwenda jikoni kuweka ile sahani na kutoka nje kabisa, kisha akaketi kwenye moja ya bembea pale nje bustanini, huku akijishikilia sehemu ya kifua upande wa moyo unapokaa, kwani alihisi maumivu mno. Sabra akiwa nje kwenye bustani ya maua mengi akijaribu kutafakari jambo, ndipo alipokuja yule mzee ambaye alimpa nafasi ya kupeleka kinywaji ndani. Mbona upo hapa saizi? Alisema yule mzee. Sabra alishtuka na kutoka kwenye mawazo, ndipo akamgeukia yule mzee na kumwambia, hapana, nipo sawa. Yule mzee alimsogelea zaidi na kumshika mikono yake, kisha akamwambia, Sabra binti yangu, umepewa moyo wa dhahabu, moyo ambao una uwezo wa kuvumilia haya. Wewe huo moyo unao, sio kama wengine. Sabra alimwangalia yule mzee akamuuliza, kwa nini? Akamwambia, nitakwambia usijali, sawa eh? Kisha mzee akaondoka zake. Sabra alimwangalia kisha akachukua mtandio wake na kujifunika, kwani dawa alizopewa ndo nguvu yake ilikuwa ndo inaisha, hivyo alianza kuhisi tena baridi. Sabra aliingia ndani na kukutana na maharusi wakiwa wanapata picha pamoja kama wanafamilia. Aliwatizama kisha akataka kuelekea jikoni, maana ndo sehemu yake. Ila mmoja wa wageni akamwambia, vipi wewe binamu yake Hasani, mbona huji kupata picha pamoja? Sabra alisimama na kugeuka kisha akamtizama mama, kwani hana ruhusa mpaka mama atoe. Mama alipoona vile na kutaka kuficha makucha yake, alimsogelea Sabra na kumwambia kwa sauti ya upole, ni kweli binti yangu, sogea upate picha pamoja na binamu yako. Sabra alimwangalia sana mama, maana alionekana ni mtakatifu sana. Pia alishangaa sana kwa sababu ni kitu ambacho hakuwahi kuambiwa kama vile kwa unyenyekevu, na mama alimwangalia tu. Mama alipoona Sabra anamtizama sana, ndipo alipomsogeza pembeni ya maharusi na kumgeukia mpiga picha na kumwambia, Unaweza kuendelea tu. Mpiga picha aliendelea na kazi yake. Wakati huo Hasani alikuwa anamtizama tu Sabra na kugeuza shingo yake yote upande wake. Basi upande wa kijijini alipokuwa Hisani, mwanaume ambaye anapendwa sana na Sabra, muda huo alikuwa chumbani kwake majira hayo ya usiku, ndipo aliposikia hodi nje. Hisani bila kusita alinyanyuka na kufungua mlango taratibu, ndipo alipomwona rafiki yake huyo akiwa na mgeni ambaye alikuwa na begi mgongoni mwake. Akasema karibuni ndani. Bila kupoteza muda waliingia ndani na kuwapatia vigoda kukalia. Sasa bro, yule kaka ndo huyu, alisema rafiki yake akimuonesha mgeni alikuja naye. Sawa, karibu. Asante ndugu yangu, yaani umeniokoa kweli, maana natafutwa hatari. Hisani japo alikubali lakini aliogopa, kwani alimsaidia mwizi kujificha ni hatari. Kwa upande wake akamuuliza, kwani umechukua nini wewe? Kabla hajamaliza kuongea alidakia rafiki yake aliyemleta yule mgeni. Bro, vipi bwana? Wajua mzigo wako utapata baada ya ishu kupita. Kuna shida kwani? Lazima nijue ambacho amechukua huyu au? Alisema Hisani huku akimtizama yule mgeni ambaye ndo alihitaji hifadhi pale kwa muda. Ni kweli kabisa, alijibu yule mgeni na kufungua zipu ya ile begi na kulifunua likabaki wazi. Wote walishangaa na kubaki midomo wazi, kwani walichokiona ni vipande vya dhahabu tupu zilizojaa begi lile. Kisha yule mgeni alichukua vipande kadhaa vya dhahabu na kumpatia Hisani, kisha akamwambia, nikifanikiwa kutoka hapa salama nitakuongezea tu. Hisani alimwangalia sana kisha akamuuliza, umezitoa wapi hizi? Yule mgeni alicheka na kumwambia, usiulize tumetoa wapi hizi. Hizi ndo ishu ambazo tunazipiga mjini ndugu yangu. Ila hii ni bahati mbaya tulikutwa na kiongozi wao na kupelekea wenzangu kufariki. Hisani alimwangalia sana yule kaka na kufanya hofu kumzidi zaidi. Aliposikia neno kufa alijikaza na kusema, bro, kama mzigo wenyewe ndo huu uliopelekea wenzako kufariki, mimi siwezi kukuficha hapa, utanisababishia matatizo. Yule mgeni alimwangalia kisha akamwambia, kwa hiyo ndugu yangu unamaanisha nisitegemee kukaa hapa? Ndiyo, mimi naogopa sana. Yule mgeni alicheka na kusema, wewe mwanaume unaogopaje? Sikia, mimi nitakupa hata nusu ya madini haya ndugu yangu, ili mradi nikae hapa mpaka pale kutakapopoa huko mjini. Aliongea huku akimtizama rafiki yake Hisani ambaye ndo alimleta hapo kwa Hisani kwa ajili ya kujificha. Mwambie basi. Kijana aliyemzoea Hisani akamwambia, oya Hisani, fanya hivyo, mimi nitakuwa nakuja kila siku kuwatizama na hakuna mtu atakayejua kama huyu yupo hapa. Sawa eh? Hisani aliwaza hilo kichwani mwake huku akitizama begi ambalo lilijaa dhahabu tu na kusema, mimi nitakuamini vipi kama utanipatia hizo mali? Yule mgeni alitabasamu na kuchukua vipande kadhaa na kumwekea mezani, kisha akasema, haya, hizi hapa chukua, na kama hazitoshi nitakuongezea tu, ili mradi niepukane na kifo, maana nitafutwa huko. Hisani alimwangalia akamgeukia yule rafiki yake na kumwambia, haya, wewe unaweza kwenda, halafu uwe makini, mtu yeyote asijue kama mmleta huyu jamaa hapa. Hayo ndio maneno sasa, alisema yule rafiki yake huku akifungua mlango na kutoka nje, akaondoka na kuacha Hisani na yule jamaa. Hisani, jina langu ni Robert, alisema Robert ambaye alitoka mjini huko na kukimbilia kijijini baada ya kuiba madini kwa mfanyabiashara huko mjini na kufanya wenzake kufa, akabaki yeye ndo anatafuta pa kujificha ili ishu ya mjini ikipoa atarejea na kufikia kwa Hisani mkulima huyo. Ni sawa, ila nina maswali kidogo juu yako, alisema Hisani. Bro, maswali tena? Alisema Robert. Ndiyo, nahitaji kufahamu ilikuwaje ikawa hivi. Unajua ni hatari sana na unahatarisha maisha yangu eh? Naelewa hilo na ndio maana nikakupa hizi ishu. Kikaa sawa nitakuongezea. Unajua hizo dhahabu ingekuwa mali zingekuficha usionekane, lakini si kitu, ndio maana ukaja kwangu. Robert alimwangalia kisha akamwambia, najua hilo, ila najua maisha yatabadilika baada ya hapa. Ndiyo, maisha haya yanakupaswa ubadilike. Robert alicheka na kusema, ndugu yangu, hivi unadhani maisha mjini ni rahisi kama hapa ulipo? Mjini inahitajika pesa ili uishi vizuri. Sawa, lakini sio kuiba, ni kutafuta mwenyewe. Hisani, sikulaumu kwa sababu hujawahi kuishi mjini.
Hususan sisi vijana tunaopenda starehe. Yaani unafanya lolote ili upate pesa uenjoy maisha. Hisani alimwangalia tu kwani hakuelewa kitu ambacho alikuwa anaongea. Alivuta shuka na kulala akimwacha Robert akiwa bado yuko macho. Upande wa mjini huku kwa kina Hasani ulipofika usiku, familia yote ilikuwa mezani isipokuwa Hajra na Hasani. Wao walikuwa chumbani kwao. Ndipo mama alipoingia jikoni na kuwakuta wafanyakazi wote, kila mmoja akiwa na jukumu lake, akasema, mmepeleka chakula ndani? Alimaanisha kwa maharusi waliotoka kuoana hivi punde. Hapana, ila kipo tayari, nitapeleka mimi madam, alijibu mmoja wa wafanyakazi hao. Vizuri, na wewe? Alimgeukia Sabra. Nilikwambia usionekane na watu na ukataka kuniaibisha mbele za watu. Ndio kitu gani? Sabra alimwangalia mama kwa uoga na kusema, hapana madam, ila nyamaza wewe. Nini ambacho nataka kuongea hapa? Mama aliongea kwa ukali na kufanya Sabra kuogopa na kushindwa kusema alichokuwa anataka kukisema. Alibaki kimya tu. Tena fanya kazi zako haraka, nisikuone hapa. Nahisi nitakufanya vibaya. Mama aliongea kwa jaziba sana na kuondoka pale jikoni. Sabra aliwaangalia wafanyakazi wale ambao walikuwa wakimtizama yeye. Alijisikia vibaya tu, ila ilimlazimu kumalizia kazi zake. Yaani wewe bwana, mbona hujasema? Alizungumza yule dada ambaye amezoeana naye. Acha tu, nitakuwa sawa, alijibu Sabra huku akiendelea kufanya kazi zake. Maskini, utakufa humu ndani, kwani huwezi kusema kuwa unaumwa eh? Sabra alimwangalia bila kusema kitu, ndipo yule ambaye alitaka kupeleka chakula akamwambia Sabra, peleka chakula hiki. Sabra alimshangaa na kumwambia, umesahau madam ambacho amekisema? Nenda bwana, kuna kazi nyingi hapa, halafu unaumwa, bora nikusaidie wewe, peleka chakula haraka eh. Sabra alifikiria sana, kwani ni kweli hakuwa anajisikia vizuri. Alidhoofika mno na kujikaza tu kufanya kazi pasipo mama kujua hilo kuwa anamlazimisha kazi endelee. Sabra alinawa mikono na kuchukua kile chakula. Wewe peleka, mimi nitamalizia kazi za hapa, usijali, alisema yule dada na kumfanya Sabra aanze safari ya kwenda chumbani kwa Hasani. Alipofika sebuleni alimwangalia mama lakini hakumuona. Ndipo alipozidisha mwendo mpaka alipofika mlangoni kwa Hasani na kubisha hodi. Waliokuwepo ndani muda huo, Hajra alikuwa kwenye kitanda akimsubiri mume aje amtoe mavazi ya harusi kama ilivyokuwa kawaida ya ndoa. Hasani alikuwa kwenye sofa akitizama TV, wala hakuwa na habari kama mle ndani walikuwa wawili. Ndipo akasikia mlango ukibishwa, akamruhusu aingie bila kujali atakuwa ni nani. Muda huo macho yote yalikuwa kwenye televisheni. Sabra aliposikia ameruhusiwa moja kwa moja aliingia na kumkuta Hasani kwenye kiti akitizama TV, huku Hajra akiwa kitandani amejifunika vile vile alivyokuwa mwanzo. Hasani alipoona mtu ameingia akageuza shingo yake ili amuone, ndipo alipokutana na sura ya Sabra akiwa mikononi mwake ameshikilia chakula chao. Alishtuka maana hakuamini kama angemwona tena Sabra. Ndipo aliposimama huku akimtizama sana binti huyo ambaye naye pia alikuwa akimtizama Hasani. Sabra akiwa anamtizama sana Hasani na Hasani akimtizama yeye, wakawa wanatizamana tu. Hajra alikuwa kitandani, alijifunua mtandio na kuwasogelea, ndipo Hasani akakaa kwenye kiti akaendelea kutizama TV, ndipo Hajra akamsogelea na kukaa pembeni yake. Sabra alipoona hivyo akaanza kuandalia chakula chao. Hajra alimtizama Sabra kisha akamgeukia Hassan na kumwambia, mume wangu, hivi una shida gani? Hasani alimtizama kisha akaendelea kutizama TV, ndipo Hajra aliposimama na kuchukua remote na kuzima TV. We vipi? Hasani kwa hasira aliuliza huku akimwangalia tu. Hajra akasema, mbona umebadilika hivyo Hasani? Wakati hapo mwanzo tulikuwa ni marafiki wazuri tu, lakini baada ya kunioa umekuwa hivi jamani. Hasani alimwangalia kisha akasema, hivi Hajra. Kabla hajamaliza kuongea, Hajra alidakia kwa kusema, sio Hajra, ni mke wako. Hasani akatabasamu kwa dharau na kusema, sawa, ulikuwa rafiki yangu mzuri tu, ila hukutakiwa kuwa mke wangu kwa sababu sijakuchagua. Hajra hakuamini kama ni Hasani ndio anasema vile mbele yake. Akasema, lakini si ulimwambia mama yako kuwa unahitaji mwanamke ambaye atakuwa kama Salma mke wako wa kwanza? Unachekesha wewe, Hasani alisema kwa akisogea kwenye kabati la nguo. Hajra aligeuka na kumtizama Sabra ambaye Alikuwa bize kuandaa chakula hicho, ndipo akamfuata Hasani. Okay, unaosema wote ni sawa, ila naomba tupate picha moja na kijakazi wetu akiwa anaandaa chakula chetu. Sabra aliposikia hivyo aligeuka na kumtizama Hajra ambaye alionekana kujipeleka kwa Hasani, kisha akaendelea kufanya mambo yake. Hasani naye alimwangalia sana Hajra ambaye maneno yake yalikuwa yanamtoka tu. Hakumsikiliza zaidi, alifungua mlango wa kabati na kutaka kutoa nguo, lakini Hajra alimzuia kwa kumshika mkono na kumwambia, jamani mume wangu, si nimekuomba picha moja na kijakazi wetu eh? Kwa hiyo naomba jamani, au kama wewe hutaki nipige mimi na yeye, au tupige wote tu selfie mume wangu. Hasani alifikiria jambo lile la kipuuzi kutoka kwa mke wake, maana ni mke tena sio rafiki yake, ndipo akasema okay, kaa vizuri. Oh, thank you, alisema Hajra huku akiweka pozi. Hasani ndo alikuwa anatafuta location kwanza ndipo ajipige selfie kwenye simu yake. Akamwona Hajra yupo nyuma yake na Sabra yupo nyuma ya Hajra ambaye alikuwa hajui kama kuna mambo hayo. Hasani akamwangalia kupitia kamera ile na kumwambia Hajra, tafadhali naomba utizame hapo chini ya mguu wangu, nahisi kuna kitu. Sawa mume wangu. Hajra bila kufikiria akainama chini ya miguu ya Hasani na kumfanya Hasani kubaki na Sabra tu kwenye kamera, na ndio ilikuwa kusudio la Hasani. Kisha akapiga picha akiwa yeye na Sabra tu, kisha akamuuliza, hujaona tu? Sioni kitu bwana, kwani unahisi ni nini? Hajra aliuliza ambaye alikuwa chini muda huo. Basi acha tu. Sasa mbona upigi picha tena? Hajra aliuliza baada ya kuinuka. Baadaye, saizi muda wa kula, alisema Hassan na kusogea mezani ambapo Sabra alikuwa tayari ameshaandaa vizuri, kisha akatoka na kuacha akiwa wenyewe. Okay, alisema Hajra na kukaa mezani hapo akiwa chumbani kwao. Sabra alipokuwa nje akifunga mlango huo wa Hasani ili aondoke, ndipo alipokutana na uso kwa uso na mama. Aliogopa mno, maana mama alimwambia kuwa asionekane na mtu, hususan Hasani. Hakujua nini atasema, ndipo alipomsogelea mama na kuongea huku akitetemeka. Madam, samahani, ni yule ameniambia ambaye nilete chakula huku. Ndiyo, chakula tu. Sabra alikuwa anaongea huku akibabaika kweli, kwani alimwogopa sana yule mama. Yule amekwambia ulete chakula, halafu nilikwambia nini muda ule? Mama aliuliza. Hapana madam, ila kabla hajamaliza kuongea mama akamkamata nywele zake na kuanza kumvutia alipo yeye huku akitembea. Sabra aliumia kweli, kwani ni nywele zake zile ndo zinavutwa kama kamba. Aliumia mno. Wakati huo Halidi alikuwa anatoka chumbani kwake na kukuta tafrani hiyo hapo ukumbini, akasema, mama, kuna nini tena? Alisema Halidi huku akimtoa mikono kwenye nywele za Sabra na kumweka pembeni huku akiwa amejishikilia kichwa kwa maumivu. Mama akasema, naona siku hizi unaingilia maamuzi yangu, si ndio? Hapana mama. Kabla hajamaliza kuongea Halidi, mama alimweka kibao kimoja kilichomfanya atizame pembeni. Sabra aliziba mdomo na kufumba macho, maana ni aibu Halidi kupigwa akiwa pale. Mama akasema, wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kunipangia cha kufanya, yaani kile ambacho unataka wewe mimi nifanye. Halafu naona sana Halidi unakuwa kifua mbele kwa Sabra, na uelewe hii ni nyumba yangu sio yako. Halafu akamgeukia Sabra na kumwambia, na wewe fanya ninachokisema. Sasa kaa mbali na Hasani, kwa sasa ana mke wake, na nilikwambia kama kuna uchafu wowote nitahakikisha na utoa kwa mikono yangu. Haya, potea. Sabra hakuwa na lingine zaidi ya kuondoka pale, na moja kwa moja alikwenda jikoni na kumkuta yule mama ambaye asubuhi alimpatia dawa za maumivu. Sabra aliweka tray mezani na kisha kakaa chini. Yule mama alipomwona vile ikabidi amfuate na kumuuliza, binti yangu vipi? Hapana mama, nipo sawa tu. Sabra alionekana ni mgonjwa haswa, kwani hata midomo yake ilikuwa imekauka sana. Mama akamwambia, wewe unaumwa alafu hutaki kusema kwa nini? Sabra alimwangalia mama na kusema, namwambia nani? Nani atakayenisikiliza? Yaani hapa ndani ni yupi huyo? Kama hakuna wa kunijali nipo hapa, ama sipo atatoka wapi huyo ambaye atanisikiliza mimi kama naumwa? Jibu hakuna, hakuna kabisa. Sabra aliongea kwa huruma mno iliyojaa simanzi ndani yake.
Mpaka mama akamuonea huruma sana, maana alimuona kama binti yake tu. Ndipo akamwambia, hakuna wa kusikiliza, ila mimi nipo nitakusaidia. Najua hilo, kwa unatamani sana kunipatia dawa zaidi na zaidi, ila unahofia kazi yako na sipendi mtu apate matatizo kwa ajili yangu. Useme hivyo binti yangu, mimi nitakusaidia, ila niambie, kwani wewe ni mjamzito? Sabra alibaki akimtizama tu yule mama, alishindwa kujua amjibu vipi muda huo. Sina kuuliza. Mama alirudia tena swali lake na kumfanya Sabra amwangalie na kusema, mimi sielewi. Huelewi nini? Vipi? Mlipotoka na Hassan mlikwenda wapi? Mama alisema huku akimwangalia kweli kweli. Sabra aliposikia hivyo alishtuka, kwani hakujua kama ile siku ni nani alimpeleka hospitali. Alijikuta tu yupo hospitali. Akasema, mimi sijui mama, kama ni Hasani ndo alinipeleka hospitali. Kwa hiyo ulikuwa hujielewi? Akamwambia ndio, sikuwa nafahamu kabisa. Mama aliwaza kidogo kisha akasema, lazima Hasani itakuwa amekufanyia kitu wewe. Kitu? Kitu gani hicho? Sabra aliuliza. Wewe hujioni kama hauko sawa? Mama yule aliuliza. Sabra hakuelewa kitu alichokuwa anaongea yule mama. Upande wa Halidi alirudi ndani baada ya kutoka kuonana na mama. Alimkuta mke wake yupo kitandani akijiandaa kulala. Alikaa pembeni yake na kumfanya Hanifa amuulize, vipi mume wangu? Hapana, nipo sawa tu, alijibu Halidi. Hanifa alimwangalia mume wake huyo kwani alikuwa na wasiwasi naye, ndipo akamuuliza tena, Halidi, kuna shida kwani? Hapana, ila mama, da, sijui nini kimemkuta. Mama tena, imekuwaje kwani? Alimuuliza. Yaani sijui Sabra kamkosea kitu gani mama, alisema Halidi huku akimwangalia usoni mke wake huyo. Ndipo Hanifa alipokaa kitako vizuri na kumwambia mume wake, unajua tatizo mume wangu, wewe unapenda sana kuingilia maamuzi ya mama. Hapana mke wangu, na pia kwa nini na wewe umebadilika sana? Halidi alisema huku akimwangalia sana mke wake huyo. Mimi ndiyo mke wangu wewe. Hanifa, wewe ulikuwa unamhurumia Sabra kila siku, leo hata huruma huna. Kwa nini mke wangu? Hanifa alitabasamu na kuzima taa kisha akamwambia mume wake huku akijifunika shuka hadi kichwani mwake, unajua saizi ni usiku sana, naomba kupumzika. Halidi alibaki akimtizama tu mke wake, alikuwa shukani muda huo. Upande wa Hajra akiwa ndani bado alikuwa na mavazi yake ya harusi bila Hasani kumgusa popote pale. Akasema, Hasani, hivi kwa nini unaniumiza eti? Sijawahi kufikiria hivyo, ila wewe ndo unalazimisha iwe hivyo, alijibu Hasani. Kwa hiyo nisitegemee kupata mapenzi yoyote kutoka kwako eh? Ndiyo, iwe hivyo, alijibu Hasani bila kusita wala kupepesa macho. Hajra hakuamini kama ni Hasani kweli ndo anasema vile. Ndipo alipoanza kulia huku akimshika mkono Hasani na kusema, Hasani, mimi ni mke wako kama alivyokuwa mke wako Salma. Unajua usinifanyie hivyo eh? Akamwambia, huwezi kuwa kama Salma mke wangu, huwezi kamwe. Hassan alizungumza kwa hasira kidogo na kumtoa ule mkono alomshika Hajra, kisha akasogelea kabati na kutoa blanketi na mto kitandani na kulala kwenye sofa iliyokuwa mle ndani na kujifunika shuka mpaka kichwani kwake. Hajra alibaki pale chini akilia nusu ya usiku mzima. Ni kwa nini Hassan anamfanyia vile? Ndipo taratibu alianza kuvua nguo za harusi, kwani Hassan alishindwa hata kumfungua japo zipi yake na mtandio aliokuwa ameuvaa hakumfunua katu. Hajra alipomaliza kuvua zile nguo aliingia bafuni ili kupata maji, na alipotoka alijiandaa kulala, kwani hakuwa na namna, kwani Hasani alishakataa tayari. Hivyo alipanda kitandani na kulala. Sabra akiwa amelala alianza kuhisi kama mtu anamtingisha mguu wake. Akaamka na kukuta ni yule mama kijakazi pale ndani. Yule mama akamwambia, amka unywe hizi dawa, lakini kimya. Mama alimzuia asizungumze kwa nguvu, ingepelekea wafanyakazi wengine kuamka na kuona kile kitu. Ndipo akamwambia kwa sauti ya chini, kunywa hizi dawa. Mama, za nini hizi? Sabra aliuliza. Wewe unaumwa wewe? Ndiyo mama. Haya, kunywa sasa. Mama aliendelea kulazimisha ile jambo, ndipo Sabra akasema, hapana mama, siwezi kunywa dawa ambazo sijui kwa ajili ya nini. Binti yangu, si unaniamini lakini?
Ndiyo mama. Haya, kunywa, zitakusaidia hizi dawa. Sabra alimwangalia sana yule mama mjakazi, ndipo akachukua zile dawa na kunywa. Mama alibakiwa na zingine akaziweka kwenye kibegi chake. Wakati akiendelea hayo, mmoja wa wafanyakazi alikuwa akiona kila kitu na kujifanya kuwa anakoroma zaidi ili wajue hakuna mtu aliyeona vile. Mama aliangaza huku na kule na kuona hakuna mtu aliona hilo, kisha akasogea sehemu yake ya kulala na kulala hapo. Upande wa pili huku kwa Hisani, maongezi haya yalikuwa yakiendelea. Usiku huu lazima tutoke Hisani, kabla hapajakucha, aliongea Robert. Unajua Robert, ni usiku sana, halafu tunaweza kuonwa na watu, alisema Hisani huku akitizama tizama kama kuna mtu anayewaangalia muda huo, lakini hakuna. Lazima iwe leo. Hapa tutafika mjini alfajiri na kwenda kuuza, kwani jamaa ndo mida yake na nishawasiliana naye. Robert ni hatari, aliongea Hisani kwa kutetea uhai wake, kwani mzigo aliobeba ni hatari mno. Ni dhahabu tupu zilikuwa ndani ya begi. Hisani, acha uoga wewe. Hutaki maisha mazuri? Yaani kipindi chote nilichokaa na wewe bado tu huniamini, alisema Robert. Hapana Robert, basi tulia, niachie mimi, alisema Robert, kwani alionekana kuwa na uzoefu wa kazi kama zile na ndio wa kwanza kutangulia mbele kuliko Hisani. Alikuwa nyuma sana kwa uoga. Hisani alikuwa ni mwoga kweli kweli, ila Robert alimkazania sana kwenye lile. Majira ya alfajiri ya asubuhi, anga ikianza kupambazuka, walikaribia mjini. Shika ile begi, nisubiri hapa, alisema Robert na kumkabidhi Hisani ile begi. Wewe unakwenda wapi sasa? Hisani aliuliza akiwa na uoga sana. Bro, kamata mzigo, hofu ya nini wewe? Mimi nakwenda kupiga simu pale kwenye kibanda, alisema Robert huku akiondoka na kumwachia ule mzigo Hisani na kwenda kwenye kibanda hicho cha simu. Hisani alionekana kuwa mwoga sana kwani hakuzoea mambo kama yale. Ndipo alipomwona Robert akiingia kwenye kibanda hicho cha simu na kupiga simu. Ghafla king'ora cha polisi kilianza kuita na kumfanya Robert aliyekuwa ndani ya kibanda cha simu atoke na kutaka kumfuata Hisani, lakini alishachelewa, kwani polisi wa mji ule walishapata taarifa yeye kuwa mjini. Ndipo alipofika na kumtia mikononi mwao. Wenzako wako wapi? Polisi mmoja alimuuliza huku akimfunga pingu mikononi mwake. Robert alikaa kimya huku akimtizama Hisani alikuwa pembeni na lile begi ambalo lilikuwa limejaa madini aina ya dhahabu tupu na kumpa ishara kuwa aondoke pale haraka eneo lile. Hisani kwa wasiwasi mkubwa aliokuwa nao alijikuta anaanza kukimbia. Kitendo hicho kilimshtua mmoja wa polisi na kupiga risasi moja juu. Hisani alianguka chini kutokana na mlio aliousikia, haukuwa wa kawaida masikioni mwake. Unakwenda wapi wewe? Alisema mmoja wa polisi na kumchukua Hisani kisha akamleta alipokuwa Robert. Ndipo yule kiongozi wao akachukua lile begi na kufungua zipu ili aone kilichokuwa ndani. Hapo Robert akaona utakuwa ujinga, kwani akishajua kilichomo ndani hawezi kufikisha mahakamani, kwani ni mali zile, watachukua wao na kuwaua. Robert alifahamu hilo, kwani ni mzoefu wa yale mambo. Robert alisimama kwa ujasiri kweli mpaka mmoja wa polisi akamuuliza, we vipi, kaa chini hapo. Robert hakusikia na alichokifanya, alimvamia yule polisi mmoja ambaye alikuwa ndo kiongozi na kufanya wote kuanguka chini na kufanya begi lile kudondokea pembeni na kutoka kipande kimoja cha dhahabu. Wote waliokuwepo pale walishangaa, kwani hawakuwa wanajua mtu waliomkamata alikuwa na kitu gani, na kufanya kila mmoja tamaa kumkamata. Na hapo ndipo varangati ilipoanzia, kila mmoja alitaka lile begi. Robert alikuwa na mkuu huyo, ndipo alipofanikiwa kumtoa bastola na kumweka chini ya ulinzi. Kisha akasema, wote wekeni silaha zenu chini haraka, alisema Robert huku akimwekea bastola kichwani mkuu huyo, japo mikono yake ilizuiliwa na pingu, ila alijua kucheza nayo. Hisani hakuelewa kinachoendelea kabisa. Akimwangalia Robert ambaye alikuwa kabadilika kuliko kawaida, akasema, bro, chukua begi na uondoke hapa, alisema Robert. Hisani akiwa anatetemeka mno akasema, kwa nini Robert? Hii ni hatari, chukua wewe, alifoka Robert na kwa jazba mno. Ndipo Hisani alijisogeza haraka haraka pale chini na kuchukua lile begi na kuachana na vipande kadhaa vya dhahabu pale chini na kuanza kuondoka pale. Polisi wote walikuwa hapo chini ya Robert akiwaongoza, maana alimshikilia kiongozi wao, hakuwa na namna zaidi ya kutii amri tu ya Robert. Haya bro, potea haraka uondoke hapa, Alisema Robert akimwambia Hisani. Vipi wewe Robert? Halafu mimi sielewi nitapeleka wapi huo mzigo. Hisani, nenda popote utaishi. Usijali sana kuhusu mimi. Najua tutaonana, ila we nenda. Ila ondoka bro. Robert aliongea kwa ukali na kumfanya Hisani aanze kurudi nyuma na kuanza kuondoka huko mgongoni mwake akiwa na begi lile ambalo lilikuwa na vipande vya dhahabu. Wakati akiondoka, mmoja wa polisi hakukubali kuona mali inaondoka tu kirahisi, ndipo alipotoa bastola na kutaka kumlenga Hisani. Kwa Robert aliliona hilo, ndipo alipomwachia yule kiongozi na kumrukia yule polisi na kufanya wote kuanguka chini. Hisani wakati huo akiwa anakimbia na begi la dhahabu alisikia milio ya risasi huko nyuma yake. Wakati hayo yote yanaendelea, giza la alfajiri likiwa bado limetawala, ni kama saa 11 kasoro hivi. Hisani alikimbia barabara kwa barabara na pembeni yake kulikuwa na kamsitu kidogo, kwani walikuwa mwisho wa mji, akaingia humo. Ving'ora vya gari za polisi viliendelea kusikika huko barabarani. Alipotokea ilizidi kumtia wasiwasi na kuendelea kukimbilia ndani zaidi ya msitu huo. Hisani alikimbia kwa muda mrefu, ndipo alipokutana na Robert. Walikumbana na kufanya wote kuanguka chini. Ash, alisema Hisani, kwani waligongana vibaya na kutizama aliyegongana naye na kukuta ni Robert. Wakati huu Robert alikuwa tofauti na alivyomwacha kule, kwani Robert alikuwa akivuja damu eneo la kifua upande wa moyo unapokaa, kwani alikuwa kashikilia hapo huku damu zikishuka huku akihema sana, kwani alikuwa akikimbizwa na polisi waliokuwa wanasikika huko nyuma. Tafuta kote, lazima niwaone. Haraka, fanya haraka. Sauti ya polisi ilisikika huko, kwani begi la dhahabu tupu ziliwachanganya sana na tamaa zilikuwa mbele mno, waliendelea kuwasaka tu. Hisani aliogopa sana na kumkimbilia Robert na kumshika. Ah, Robert, hapana Robert, alisema Hisani huku akiwa hajui atamsaidia vipi, damu zilikuwa nyingi mno. Hisani alishuhudia polisi wakipita mbele yake na kuendelea kuwatafuta huko mbele bila kujua amemwacha nyuma. Hisani alipoona hivyo, alimgeukia Robert ambaye hali yake ilikuwa mbaya sana, kwani damu nyingi zilishamtoka. Hisani alitaka kumweka begani, lakini Robert aliita, bro, Robert, jikaze, turejee nyumbani, kule utapata msaada, usijali Robert, eh? Alisema Hisani, lakini sidhani kama ingesaidia kitu, kwani Robert alipigwa risasi kwenye kifua upande wa moyo na alijua kabisa hawezi kupona. Ndipo akasema, Hisani, ndugu yangu, niambie Robert, alisema Hisani huku akimchukulia uangalifu sana. Usirudi kijijini, nenda kamsaidie mtoto wangu na mama yangu, kwani nimefanya haya yote ni kwa ajili yao. Tafadhali kawasaidie, alisema Robert akiwa na maumivu ya kifo. Ndipo Hisani akamuuliza, Robert, mimi sielewi na sijui nitawapatia wapi, na huu ni mji mkubwa sana, isitoshe huu mzigo sijui nitafanyaje sasa. Hisani alionekana kuchanganyikiwa sana. Nenda tu mwambie mama nitakuja kumuona na binti yangu mdogo, mwambie baba anampenda. Hisani, wewe ni future yangu, nenda nyumbani tafaa. Robert alimaliza kuongea na kuacha kabisa kuongea na kubaki akimtizama tu Hisani, huku mkono wake alioshika kwenye kifua taratibu ulianza kuteremka chini na kufika chini kabisa. Hisani alishtuka na kupigwa na butwaa pamoja na mshangao. Pia alichanganyikiwa ikiwemo kwani Robert amekufa pale mikononi mwake, huku hajui wapi ataelekea, kwani kwenye mji ule aliyemleta ndo amekufa. Aisee, alichanganyikiwa mno. Nuru ya anga ikianza kuangaza kwenye uso wa dunia, Hisani hakuwa na jinsi wala cha kufanya zaidi. Alimfumba macho Robert na kutafuta sehemu akamfukia mwili wake, kwani hakuona kama ni vizuri akiuacha wazi, sio vema. Alipomaliza akachukua vipande kadhaa vya dhahabu na kuweka juu ya kaburi hilo la Robert, kwani begi lile lilikuwa kubwa na dhahabu zilikuwa ni za kutosha, kwani hata angetoa 10 visingeonyesha kama katoa kitu. Hisani alijifuta machozi kisha akachukua begi na kuvaa mgongoni mwake. Safari ikaanza kurejea kijijini kwao, maana pale mjini hakuwa na mahala pa kwenda wala kumjua yeyote. Hisani alipiga hatua kadhaa kisha akageuka nyuma na ile kauli ya Robert ikitembea kwenye ubongo wake. Binti yangu tafadhali, na mama yangu, nenda kawasaidie tafadhali. Hisani alijikuta anaumia sana na kuanza kutafakari, kwani hata hakuwahi kumwambia huyo mama yake na mtoto wake wako wapi, na yeye ni mgeni pale mjini. Haya, amkeni haraka, madamu anawaita huko nje, alisema mmoja wa wafanyakazi kwa kumwamsha kila mmoja na kila mmoja kutoka nje akiwemo Sabra. Wote walitoka nje na kukutana na yule mama aliyempa dawa Sabra, yuko pembeni ya madamu, alionekana kuwa na wasiwasi mno. Na mama akasema, siku hizi umekuwa nesi au humu ndani, si ndio? Alimuuliza yule mama. Hapana madam. Haya, niambie ulitoa wapi hizi dawa kama sio chumbani kwangu na kumpatia Sabra? Wote walishangaa, hususan Sabra, kwani dawa zile alipewa na yule mama mjakazi kwa ajili ya kutuliza homa aliyokuwa nayo, kwa sababu kule hospitali hakuchukua dawa. Ndipo walipotaka kusema, ila yule mama akamkataza kwa kichwa kuashiria aache kusema chochote kile. Mama akasema, naona unajipangia kila kitu humu ndani, mzee mwenzangu, si ndio? Hapana madam. Sasa mi naona umechoka kukaa humu ndani, mi naona uende tu, sikuhitaji humu ndani, kasaidie wengine huko nje, sio hapa ndani. Hapana madam. Sabra alijikuta akiropoka na kumfanya mama kumgeukia. Nyamaza wewe. Sabra hakujibu kitu zaidi, alimtizama yule mama, kwani kwa ajili yake leo anatolewa kazi. Hakujisikia vizuri hata kidogo, kwani yule mama ndiye anayempa faraja mle ndani na kumtia moyo. Pia ndo hivyo anatolewa kazini, sababu yake aliumia sana. Mama hakujali, aligeuka na kutaka kuondoka, ndipo alipomwona Sabra akiwa analia, akamfuata na kumwambia, wewe ndio una uchungu sana eh? Nenda naye basi. Mama alisema hivyo akijua kabisa Sabra hawezi kwenda mahali. Alitabasamu na kuondoka pale. Sabra alielekea jikoni, kwani hakuwa na furaha tena kuona mama ambaye amemzoea na kumjali hayupo tena. Mmoja wa wafanyakazi akasema, tuone wa kumdekia ni nani sasa. Sabra hakujibu kitu, alimwangalia tu. Na tabia yako hiyo ya kukaa kimya wakati rohoni unazungumza na kuona unajua. Sabra ikabidi atabasamu tu, kwani alimfurahisha aliposema vile na kuendelea na kazi zake. Palipokucha asubuhi, Hajra akiwa bado kitandani alimwona Hasani akiwa anavalia mavazi ya ofisini kwake, akamwambia, habari yako? Hasani aligeuka na kumwangalia, kisha akainama kwenye meza na kuchukua saa yake ya mkononi na kufungua mlango, kisha akatoka nje. Hajra kwa tukio lile hakujisikia vizuri hata kidogo. Alishusha pumzi na kushuka kitandani pale, kwani alijua baada ya ndoa atafurahia maisha na Hasani kama ilivyokuwa kwenye urafiki wao. Lakini haikuwa hivyo. Hasani alionekana kumchukia kabisa, aliumia sana. Baada ya hapo, Hajra aliamua kuingia bafuni kujiandaa, na asubuhi hiyo alipotoka moja kwa moja alikwenda kwenye dressing table yake na kuanza kukausha nywele zake. Ndoa gani hii? Hakuna kitu usiku mzima, hakuna ambacho kimetokea hapa, lazima nifanye kitu isijulikane kama usiku mzima kulikuwa hakuna jambo lolote ile, nitaonekana mjinga sana, alisema Hajra huku akijiangalia kwa kioo. Ndipo alipoweka kitana mezani na kutoka nje. Watu wote walikuwa mezani isipokuwa Hajra ndio alikuwa anashuka kwenye ngazi taratibu na kufika kwenye meza, kisha akavuta kiti na kukaa. Wakati huo Hasani alikuwa tayari ameshafika na kuandaliwa chai na mmoja wa wafanyakazi. Upande wa Hajra alionekana kuwa na aibu aibu kidogo kwa kila anayemtizama. Mama alipomwona hivyo akajua kuna ambacho kimetokea jana usiku kwa kijana wake. Akamshika mkono na kumwambia, Hajra mkwe wangu, kama umechoka nenda chumbani kwako kapumzike tu, chai utaletewa huko huko, sawa binti yangu? Hajra alitabasamu na kusema, hapana mama, nipo sawa. Sijali binti yangu, fanya hivyo kapumzike tu, mama alisema huku akifurahi sana. Ndipo Hajra aliposogeza kiti na kutoka pale huku akimwangalia Hassan usoni mwake. Hassan naye alimtizama sana kwa tabia feki ambayo anajipachika, kisha akainuka na kuondoka, kwani alishamaliza chai yake. Sabra jikoni kama kawaida yake akiandaa moja ya chakula, ndipo akamsikia mmoja wa wafanyakazi akisema, vipi, umeona huko mwenzako amechoshwa jana usiku, vipi wewe dada? Sabra hakumjibu kitu zaidi, alichukua tray ya chai na kwenda chumbani Alipokuwa Hajra naye alikuwa akimsubiri yeye muda wote. Hajra akiwa chumbani akasikia hodi mlangoni kwake, ndipo aliporuhusu aingie tu. Sabra aliposikia hivyo taratibu alifungua mlango na kuingia ndani. Ndipo alipomkuta Hajra akiwa juu ya kiti huku miguu yake ikiwa mezani kwake, alionyesha kuridhika kabisa na maisha. Sabra hakuwa na taabu, alifika kwenye meza na kuanza kumwandalia chai. Ndipo alipomwona Hajra akinyanyuka alipo na kumfuata kisha kumwambia, Hasani ni mume wangu kwa sasa, hivyo msichana kaa naye mbali. Halafu unajua nini kuhusu Hasani? Sabra alimgeukia akamwangalia kisha akamjibu, sijui kitu kuhusu yeye. Vizuri, mimi ndo mke wake, hata kuagiza kitu gani hakuna kwenda, mimi ndo mke wake, sijui umenielewa eh? Hajra alisema kwa kujiamini sana. Sabra alimwangalia tu kisha akachukua tray yake na kusema, yule ni mtoto wa madamu wangu, hivyo sipaswi kukataa wito wake. Hajra alimwangalia kisha akamwambia, kumbe unaongea eh? Sabra hakujibu kitu zaidi, alisogeza hatua mbele na kutaka kuondoka, ila Hajra alimuwahi na kumshika mkono na kumrudisha aliposimama mwanzo, kisha akamwambia, sikia wewe, mimi ni Hajra, sio madamu wako yule unayemchezea akili, umenisikia wewe? Hajra alimwambia huku akiwa amemnyoshea kidole na kuonekana kuchukia kabisa. Sabra hakumuelewa kabisa, ikabidi amuulize, sijafahamu shida ni nini kwani? Shida ni nini? Hujui au? Shida ni wewe hapo. Sabra alishangaa sana maneno ya Hajra kuwa ndo tatizo. Akamuuliza, kuna nini tena? Akamwambia, sitaki nikuone hapa ndani, hakika nakuchukia sana. Sabra alishangazwa na kauli za Hajra, akamwambia, samahani kama nakukwaza ukinitizama, samahani sana. Kisha akafungua mlango na kutoka nje. Hajra ni kweli alichukizwa sana na Sabra, kwani alijua ndio chanzo cha Hassan kutokufurahia ndoa yao. Lakini pia alitafuta njia nyingi sana za kumuondoa pale ndani, lakini hakupata. Nini ambacho kitajiri guys? Hii ilikuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya Binti Sabra. Maisha ya binti huyu Sabra. Sijui ni nini ambacho kitamkuta binti Sabra, maana Hajra naye ni anamchukia ni hatari. I don't know what will happen, lakini kujua nini ambacho kitatokea, tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii ya Dangerous Love, yani penzi la hatari ama upendo wa hatari. Mimi naitwa Trishi, asante sana kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kumchagua binti Trishi. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo. Love you so much. Bye bye.